Aisha Vindimu naye anataka Hennessy.
Kwa shepu gani? Hakuna. Hebu aondoke hapa asitie aibu.
Atoke huyo mshumaa.
Atoe mshumaa wake hapa. Shepu yake mshumaa.
Kwa hiyo umeamua unizalilishe Kitundu, si ndio?
Kakatabu.
Unanizalilisha mbele ya watu yani.
Toka hapo.
Kitu ambacho tumezungumza watu wawili cha siri, ni bora tungemalizana tu hapa ukanifukuza kuliko kutia kelele kuambia watu kwamba mimi nataka bia ya bure. Kitundu, umeamua kunidhalilisha, si ndio? Bamedi mkubwa wewe, sijui unajiona nani? Unajiona nani wewe? Kazi yenyewe hii ya kike. Muone tu pale na upara wake kama jipu la kwapa. Umeniuzi leo wewe, wewe kaka wewe. Umeniuzi katika siku zote nilizowahi kufika hapa kwenye hii baa.
Ndo hivyo tena, mimi sina cha kukusaidia binti. Kisicho akiliki riziki, riziki akiliki kinyiliki kiliki kili riziki mafungu saba. Leo umekosa, kesho utapata. Nenda katafute sponsor mwingine, hata mwenye uwezo wa Bluetooth akununulie Bluetooth, basi maisha yaendelee. Ama kama ndo hivyo, nenda kafanye BBL, katafute hata shepu la mchongo au kavae vigodoro, ili mradi ukija hapa, zikija ofa kama hizo za bia unapata.
Yaani we kaka, nakuchukia. Nakuchukia na sijui kama hizi chuki zitaisha moyoni mwangu. Nakuchukia kuanzia kwenye upara wako huo kama jipu, weusi wako kama pua ya mbwa, na mindevu yako ulofunga funga huo kama mkia wa pweza. Mimi nakwambia nakuchukia vibaya mno. Umenizalilisha sana mimi mbele za watu. Wewe sio wa kupaza sauti kila mtu asikie kwamba mimi Aisha Vindimu na shepu yangu hii mshumaa nahitaji hiyo Hennessy ya bure. Ni swala tu la kumalizana wawili hapa kimya kimya. Umeniuzi, nitakuchukia milele. Na siku ukija kuingia kwenye 18 zangu ndio utanijua mimi ni nani.
Mkubwa mzima hatishiwi nyau nyau nyau.
Endelea kuniletea utani tu hapa.
Bwana we toka na wigi lako hilo kama mbawa za bundi, unitishi wala nini? Hebu ondoka bwana. Au unataka nitie tena kelele kwamba unataka bia za bure? Toka.
We kaka, hunijui wewe. Ndio maana unaniletea madharau. Hunijui kabisa, unanisikiaga tu Aisha Vindimu, lakini bado hujakutana na timbwili langu. Sasa leo nitakuonyesha mimi ni nani. Niletee savana mezani. Nilewe ili nikuonyeshe uchachu wangu.
Uandae kabisa pesa keshi, leo hamna bia za mkopo. Nataka nitisha. Mpwa wangu, najua maisha ni magumu sana. Tunakula vyakula vya ovyo vya kijini. Japo tuna afya nzuri, lakini maisha yetu ni magumu bado. Kila siku tunakula ugali dona na mlenda, mchunga. Tumebadilisha sana chakula, makande na kidwali. Lakini huwezi amini, baba yako wewe ni bilionea, lina pesa nyingi, ni maarufu. Lakini tangu tumzike marehemu mama yako kipenzi, dada yangu Mariam Athmani Msegena, hajawahi kuleta hata sabuni ya kufulia nepi.
Mjomba, kumbe siku zote hizo nakuuliza kuhusu habari za babangu unanificha, hutaki kusema. Kila siku unaniambia ngoja ngoja ngoja. Kumbe babangu yupo na ni bilionea na pesa nyingi. Sasa ni ya nini kuishi maisha magumu wakati babangu ana pesa bwana?
Nondo, nilikuwa sijaamua kukwambia haya mambo kwa sababu umri wako ulikuwa mdogo sana. Sidhani kama ingekuwa ni wakati sahihi wa wewe kuambiwa mambo mazito kama baba yako ni bilionea, tajiri kubwa sana, lakini yule bwana pesa zake ni pesa za malaya. Najua utaona kama mimi namtukana baba yako kwa maneno haya makali, lakini ukweli ndio huo. Yule bwana yuko tayari alishe malaya 2000 mjini, lakini hawezi kukusaidia wewe hata siku moja.
Mjomba wewe unamkandia baba wewe. Sasa baba yangu mzazi anashindwaje kunisaidia mimi wakati mimi ni mtoto wake wa
Mama yako mzazi Mariam Athmani Msegena, dada yangu kipenzi, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko. Alikuwa anampenda sana yule bwana Hamdala Kiuno. Alikuwa anampenda sana, lakini yule bwana alikuwa ni malaya. Umalaya ulikuwa umejaa kichwani. Yaani pale pale unakuta pale nyumbani anapoishi na mke wake, hapo hapo analeta mademu mbalimbali, wanaenjoy na kula, kiasi ambacho kilikuwa kinampa sana stress mama yako, na pressure za hali ya juu, homa za rasharasha kutokana na ile hali ya msikitiko kila siku kuletewa wanawake wapya katika nyumba yake anayoishi na mume wake, vurugu mechi. Mama yako akadondoka siku moja kwa pressure, akaanguka akafa.
Akakuacha wewe ungali mdogo sana. Ndipo lile libwana lilivyokuwa halina haya likanipigia simu mimi huku kijijini. Bwana wewe Msegena, njoo umchukue dada yako kashafariki, uje umchukue na huyu kijana mdogo mdogo, kwa maana mimi siwezi kuishi naye hapa nyumbani kwangu. Hiyo siku bwana, sijamtukana hivi anasikia, lakini nilitukana matusi 253,405.
Kwa hiyo Faza alinitupa kwako, si ndio?
Sio kukutupa tu, alikutelekeza. Maana toka siku hiyo tulivyokwenda kuchukua maiti, tukakuchukua na wewe, hajawahi kupiga simu tena kuuliza hali yako wala kujua ni kitu gani kinaendelea sasa kwenye maisha yako. Basi ukalelewa na bibi yako hapa, bibi yako akakupa mikoba, saa hizi wewe ni mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji mwenye baba bilionea maarufu. Baba yako tunamuona tu kwenye mitandao saa hizi. Mara yuko huku, mara yuko huku, tunamuona yuko na mademu wamemzunguka, wanamshika shika ndevu. Basi ndio maisha yake hayo. Lakini mwanangu, hiyo ndio story kuhusu baba yako Hamdala Kiuno.
Sikia Buju, bosi Hamdala Kiuno anaomba kuondoka na wewe leo. We Sam wewe, hebu acha kunidanganya basi, kuwa serious. Ni kweli bosi Hamdala Kiuno anaomba kuondoka na mimi leo?
Tangu lini mimi nimekuwa na matani na wewe Buju? Niko serious. Bosi ameniambia kwamba nije nikueleze kwamba leo utaondoka naye na utakwenda kupata kila kitu unachokitaka kwa kiasi chochote kile cha fedha unachokitaka, yuko tayari kukitoa.
Alafu huyo hapa anapenda utani. Wewe unanitania eh? Unajua kabisa mimi maisha yangu yalivyokuwa magumu, alafu unaniambia hivyo mimi unanichanganya ujue wewe.
Niko serious Buju, utaondoka na bosi leo. I'm very sure. Na amevutiwa sana na vile ulivyokuwa unacheza, the way ulivyokuwa unanyumbulika pale jukwani. Basi tukavutiwa, akasema kwamba leo kwa namna yoyote ile, kwa kiasi chochote cha pesa, yuko tayari kuondoka na wewe. Mabinti wembamba bwana, ndio maana kumbe nyie mnazalilika bwana. Acha watu hawaimbe vibaya. Yaani umekataa full package ya Bruto 6, Bruto 6. Umeamua uende ukajizalilishe kule kutaka Hennessy ya bure. Kadhalilika huyo.
Wewe usinichanganye. Kule nimevurugwa, mtu kati ya kelele hivyo hivyo nimezalilika, baa nzima watu wananisema mimi. Halafu unaona nataka kutia kelele hapa unizalilishe. Sitaki huo ufala jamani, niacheni. Niacheni, msitake mimi nitoke hapa mapema sijalewa. Niacheni.
Kofi la mchumba haliumi. Kofi la mchumba haliumi. Ila hili limeuma bwana. Sasa vipi, ndio umesharudi mezani? Nikuagizie zile Bluto tuondoke wote au?
Wewe sikutaki na sitaki bia yako yoyote ile. Mimi sikutaki. Kwani hutaki kunisikia we baba? Sikutaki, huna pesa za kunipa mimi. Halafu mimi sio wa kununuliwa Bruto na mwanaume. Bruto mimi hazinishinde kununua mwenyewe. Nimeagiza savana yangu hapa ninywe nitulize akili. Na kama hii meza imekushinda, ni bora utafute meza nyingine.
Poa shega, tukaziane. Na meza mimi sihami kwa sababu wewe ndio umenikuta hapa. Mimi hapa siwezi kuhama. Wewe kama unakunywa savana za kanyimwa Hennessy huyo.
We baba wewe, hebu naomba unipumzishe basi. Sitaki, nimekwambia sitaki, niache. Naomba uniache. We baba niache. Niache.
Sasa kwani mimi nimekushika? Mimi sijakushika. Wewe umekataa Bluto package nzima, Bluto 6. Umekwenda kuzalilika kwa sababu ya Hennessy moja. Sawa, Hennessy ina bei kubwa kuliko hata hilo furushi la Bluto, lakini umezalilika. Aibu tupu, aibu.
Aibu utaona wewe kuba babako. Kwanza niondoke hapa usije ukanitia hasara bure.
Mjomba, kwa nini mimi niendelee kuishi maisha magumu kama haya wakati baba yangu yupo tena ni bilionea, ana fedha kama ulivyonieleza? Sasa kwa nini mimi nisiende kwa baba yangu? Mimi naenda kwa baba mjomba. Akakalonga ufila.
Wewe kwani ugali wa hapa ushibi? Ugali unakula unashiba. Kama ni makande unakula unashiba. Kama ni kidwali pia unakula unashiba. Mbona unataka kujitafutia matatizo dogo? Mimi ndio maana nilikuwa sitaki kukueleza chochote kuhusu baba yako. Kwa sababu unajua wewe una takuntaku. Hebu tulia bwana. Unakwenda kwa baba yako wapi? Na baba yako alishakukataa.
Baba yangu mimi hawezi kunikataa mjomba. Hajanikataa. Ila tu aliamua kuacha mimi nije niishi na nyie. Sasa hivi nishakuwa, nimekuwa mkubwa. Naweza kwenda kuishi na baba yangu bwana.
Nondo. Chukua jembe, nenda Mtindilo, nenda kachimbe mizizi ya dawa. Achana na baba yako. Achana naye, hawezi kukuelewa hata sasa hivi. Alishakukataa. Kasema wewe hana shida na wewe. Na kama ni mtu ambaye anajali kuhusu mtoto wake, anajua kabisa ana mtoto na amemtelekeza kijijini. Angepiga simu ama angekuwa na kuhitaji, angekuja kukufuata, kukuchukua. Simu zetu sisi hapokei, katu block. Sembuse wewe ukienda atakuelewa. Tuliza ntakuntaku. Fanya shughuli zako za kiganga. Wewe ni mganga sasa na unategemewa. Tulia mwanangu, sawa?
Hapana, mimi naenda kwa baba. Naenda kwa baba.
Nondo. Kunyangisi. Nondo. Nondo. Mpulu wakwe.